Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri afya njema, hata mimi pia niko vizuri kwelikweli. Moja kati ya comment ya mdau kuhusiana na Hassan Mwakinyo kupata nafasi ya kuingia kwenye moja kati ya mabondia bora ambao wana uwezo wa kupigania ubingwa wa WBO kwenye division ya middle, anashangaa kuona Hassan Mwakinyo amekuwa kimya, wakati ni moja kati ya mafanikio makubwa sana ambayo angekuwa mtu mwingine angeweza kujitokeza na kuweza kushukuru mashabiki, uongozi, kempu yake pamoja na Mwenyezi Mungu kwa sababu amemfikisha sehemu ambayo anachungulia mafanikio makubwa ambayo kila mmoja anatamani kufikia level ambayo amefikia kwa sasa. Sasa baada ya mdau kuanzisha huo mjadala, kwa nini Hassan Mwakinyo amekuwa kimya baada ya kupata mafanikio makubwa, baadhi ya watu pia wakawa wamejitokeza, wametoa comment mbalimbali. Wengine wanasema kwamba Hassan Mwakinyo kwa sasa hana muda na mitandao, amejikita kwenye kuhakikisha kwamba anatetea kwa uzuri taji lake ambalo amelipata pale visiwani Zanzibar. Na tunafahamu Hassan Mwakinyo tarehe 27 ya mwezi wa 4 atapanda ulingoni dhidi ya bondia kutoka nchini Nigeria kutetea taji lake WBO Africa. Lakini pia wengine wakawa wamejitokeza wanasema kwamba Hassan Mwakinyo kuingia kwenye 15 bora ya mabondia ambao wana uwezo wa kuchezea ubingwa wa WBO kwake bado sio mafanikio, na ndio maana amekaa kimya, anasubiri mshindo ambao utakuja kumsogeza zaidi baada ya kumaliza pambano lake la kutetea ubingwa wa WBO Africa. Lakini pia wengine wakasema Hassan Mwakinyo sio mtu wa kujisifu kwenye vitu vidogo kama hivi, kwa sababu kwenye mazungumzo yake ametamani kuona akifanya kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo kuingia kwenye hii 15 bora kwake si kitu, anasubiri kuweka rekodi kubwa zaidi ambayo kila mmoja ataishangaa. Sawa. Hassan Mwakinyo sio kawaida yake kukaa kimya sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa sasa anajaribu kufikisha wiki na zaidi, kwa sababu mara ya mwisho kuonekana ameweka chochote kwenye mtandao wake wa Instagram ilikuwa Machi 10 mwaka huu 2024, na kwenye posti yake ya mwisho Hassan Mwakinyo alikuwa amejaribu kugusia namna ambavyo anaumizwa kuona mabondia wa Tanzania wakilipwa pesa ndogo pindi wanapopata mapambano nje ya ardhi ya Tanzania, lakini pia pesa ndogo pindi ambapo wanacheza na mabondia kutoka mataifa mengine. Hassan Mwakinyo akawa ameambatanisha picha ya Anthony Joshua akiwa amepata dola milioni 50 dhidi ya bondia Francis Ngannou, pambano ambalo lilipigwa Saudi Arabia, na tukawa tumemshuhudia Anthony Joshua akipata matokeo ya ushindi mapema tu kwenye raundi ya pili, lakini kitita cha pambano hilo lilikuwa kubwa sana. Sasa kwenye baadhi ya haya majibu ambayo ameweza kujibiwa mdau baada ya kuona ukimya wa Hassan Mwakinyo, of course kwa mi upande wangu niseme tu kwamba Hassan Mwakinyo mwenyewe aliweka wazi kwamba ikitoka ratiba ya kutetea taji lake la WBO Africa atakuwa na jambo moja tu la kuweza kujiandaa kwa uzuri kuelekea kwenye hilo pambano, na hii aliichagiza sana wakati ule ambako kulikuwa kuna pambano kati yake na Twaha Kasim Kiduku, akawa ametoa wiki mbili ili aweze kusaini pambano la kucheza na Twaha Kasim Kiduku, na akasema kwamba endapo wiki mbili zikipita na akipewa ratiba na WBO tarehe ngapi ya kuweza kutetea taji lake la WBO Africa, hatacheza tena na Twaha Kasim Kiduku, na ndivyo ambavyo tuliweza kushuhudia hiki ambacho kimeweza kujitokeza. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo ameingia chimbo kujiandaa kwa uzuri kuelekea kwenye pambano lake la kutetea taji ambalo amelipata mwezi Januari mwaka huu 2024. Yes, Hassan Mwakinyo ameingia kwenye viwango vya mkanda wa dunia wa WBO kwenye uzani wa middleweight kilogramu 72, na Hassan Mwakinyo aliweza kuingia kwenye nafasi hiyo baada ya kutoa ubingwa wa WBO Africa. Nazungumzia World Boxing Organization Africa kwenye division ya middle kilogramu 72. Hassan Mwakinyo aliweza kutoa ubingwa huo tarehe 27 Januari mwaka huu 2024 pale visiwani Zanzibar kwenye ukumbi wa Amaan Complex. Yes, tuliweza kushuhudia pambano zuri kutoka kwa Hassan Mwakinyo ambapo walipata nafasi ya kupambana dhidi ya bondia Elvis Ahog, raia kutoka pale nchini Ghana, na matokeo ya technical knockout ndiyo ambayo yalimpa nafasi ya Hassan Mwakinyo kutwaa ubingwa wa WBO Africa kwenye raundi ya 7, pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Na sasa baada ya kuweza kutwaa ubingwa huo, ndio hivyo ameingia rasmi kwenye viwango vya mkanda huo kama bingwa kutoka Afrika anayeshikilia mkanda wa WBO, na yeye ameshika nafasi ya 15 akiwa amepitwa kidogo tu na mhasimu wake bondia kutoka nchini Uingereza, anamzungumzia Liam Smith.
Yes, Hassan Mwakinyo anakuwa Mtanzania wa pili kuingia kwenye viwango vya mkanda wa dunia. Hapa nazungumzia nafasi ya kwenda kuchezea mikanda mikubwa, na Hassan Mwakinyo yuko kwenye WBO anashika nafasi ya 15, wakati huo Majiha kule kwenye WBC akishika nafasi ya 17. Majiha yupo kwenye division ya Super Bantam kilogramu 55. Sasa mdau akiwa anauliza swali kuhusiana na namna ambavyo Hassan Mwakinyo amekuwa kimya, akumbuke tu kwamba Champions One Time Hassan Mwakinyo yeye atatetea ubingwa wake wa WBO Africa kwa mara ya kwanza dhidi ya bondia Rashid Adeyemo kutoka pale nchini Ghana tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2024. Kwa hiyo tusubiri kuona pambano la Hassan Mwakinyo mwezi ujao. Tumebakiwa na siku chache tu, na sasa Hassan Mwakinyo yuko msituni akijifua kwa uzuri kuelekea kwenye hili pambano. Lakini pia tuweza kushuhudia hata kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii Hassan Mwakinyo aliweka wazi kwamba amepata timu makini sana ambayo inamcoach kwa namna nzuri ili aweze kuwa bora zaidi. Hata akawa amediriki kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba kwa timu aliyokuwa nayo manake anategemea kufanya vitu vikubwa zaidi hasa kwenye mwaka huu 2024. Nikikumbuka post yake ambayo aliweza kuiweka, akawa ametoa picha akionyesha anafanya mazoezi, akawa amesema kwamba wasena niombeeni sana dua, hakika sina mashaka na chochote juu yangu. Binafsi napenda niwahakikishia kuwa hii timu ya walimu nilionao sasa, nisipofika anga za World Classic Champion, iwe Mwenyezi Mungu hakutaka nifike zaidi ya hapa, lakini kwa kuwa yeye ni mwingi wa rehema, bas bindhin Allah patawaka moto kila panapofuka moshi. Mogadishu Family. Kwa akawa ameweza kuandika ujumbe kama huo. Kwa hiyo ni dhahiri shairi kwamba Hassan Mwakinyo kwa sasa yuko kwenye maandalizi mazuri kuelekea kwenye kutetea taji lake hili ambalo limempa heshima kubwa kuingia kwenye list ya mabondia bora ambao wana viwango vya kuchezea ubingwa wa dunia kwenye middleweight. Yes, tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.